Ushawishi wa waajiri kwa wafanyakazi wao unatajwa kuwa ni sababu ya kuwa na uchache wa wanachama katika vyama vya wafanyakazi nchini. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Zanzibar, Ndugu Hamis, wakati akizungumza na KTV huko katika ofisi zake Kikwajuni Wellness mjini Zanzibar.
Lengo kuu la vyama vya wafanyakazi ni kuleta kitu kinaitwa social justice, haki katika jamii, kwamba haki zipatikane. Kwa hiyo haki zimejigawa katika mafungu manne. Kuna haki zile tunaita haki za msingi za mfanyakazi. Kuna haki tunaita viwango vya ajira vya mfanyakazi. Kuna haki tunaita fursa katika sehemu ya kazi. Na kuna haki tunaita motisha katika sehemu ya kazi. Kwa hiyo lengo letu kwa miaka ijayo, yani mwaka unaokuja, basi kubwa ya lengo letu ni kuhakikisha haya mambo manne yote mfanyakazi anayapata katika sehemu ya kazi. Haki ya msingi kwa maana ya kwamba hatumikishwi kazi za lazima, anajadiliana na mwajiri wake, lakini anaruhusiwa kupata haki nyingine ambazo zipo.
Ndugu Hamis ameelezea changamoto nyingine mbalimbali zinazowakabili kama shirikisho la chama cha wafanyakazi, na hapa anaeleza.
Changamoto kubwa ilikuwemo katika ujumbe wetu. Ujumbe wetu ulikuwa unasema njia pekee ya kukuza uzalishaji na huduma ni kujadiliana na kujali ushirikishwaji. Huo ndio ujumbe wetu, na ulikuwa una underline vitu viwili. Kwanza ni majadiliano, lakini pili ni ushirikishwaji. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto hiyo katika nchi yetu na nchi nyingine duniani, lakini tunazungumzia nchi yetu, kwamba viongozi wa serikali baadhi yao na baadhi ya waajiri hawawashirikishi wafanyakazi katika mambo yanayowahusu. Kwa hiyo utakuta kwa mfano kama mtu kamwajiri mtu sehemu za kazi, basi akishamwajiri anafika hata mwaka, miaka miwili hajakaa na wafanyakazi wake kujadili mazingira ya kazi au haki zao au maslahi yao. Sasa majadiliano juu ya haki na maslahi na tija ni haki ya msingi ya mfanyakazi. Kwa hiyo hii ni changamoto ya kwanza. Kwa hiyo tulisisitiza au tunasisitiza kwamba waajiri wote wahakikishe kila baada ya muda wanakaa na wafanyakazi wao kujadili juu ya changamoto zao ili kuepusha manunguniko na kutumia hiyo haki yao ya kikatiba lakini vile vile ya kisheria. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Kwa hiyo utakuta hapa si serikali, si baadhi ya taasisi ya serikali ama baadhi ya waajiri binafsi hawakai na waajiriwa wao kujadili juu ya changamoto zao. Lakini la
Shirikisho la vyama vya wafanyakazi lina jumla ya vyama 9 ikiwemo ZATU, ZAPSU, ZUFE, TWICO na kadhalika, ambavyo shirikisho husimama kama mwakilishi katika kutetea haki za wafanyakazi waliomo ndani ya vyama hivyo.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.